Naona gari inatoka huko juu mbio. Ui! Walala! Ui! Walala! Saidieni madereva! Yaye! Ruto! Ruto, saidia dereva! Sio makosa yake, na wale wameumia wasaidiwe. Sasa nilikuwa nikuje pande hii na nikaenda pande ile juu mimi ni walker.
Fadhili mzuri utusaidie. Kwani unatufanyia hivyo?
MCA tuko naye hatujali, barabara ni mbaya, MP hatumuoni, hata MCA hatumuoni. Sasa jambo langu ni mmoja tu ya mwisho, wenye maumia wameenda hospitali wametibiwa, na wenye walikuwa naishi hapa ndani watalala wapi? Barangeti zimenyeshewa nini? Nataka MCA ama MP akuja atupe hawa watu walikuwa lala hapa ndani.
Mimi leo nimesikia nduru nje, nikashindwa nduru ni ya nini. Kwenda kuamuka kusikia nikapata nimelaliwa tu prrr.
Naitwa Helen Awino. Hapa ni Canyon, inaitwa Canyon. Mi nauza sim sim. Sasa nilikuwa nikuje pande hii na nikaenda pande ile juu mimi ni walker. Sasa kukuja, mzee wangu alikuwa ananiita aniongeleshe, mi simuoni. Naona gari inatoka huko juu mbio. Sasa nikapiga nduru ile ya Wajaluo, ui ui, ndio hawa wakatoka. Serikali mtusaidie, hawa watu wako na stress wa magari, sio kupenda kwao, kwa sababu hii ni chuma. Angependa lakini wangetusaidia. Ona hapa, na mtu anataka kukula na ona, saa zingine anakuja hajakula, hajalipa rent. Kama mimi sijalipa rent, walala ui, walala, saidieni madereva yaye Ruto, Ruto saidia dereva, sio makosa yake, na wale wameumia wasaidiwe. Stop.
Naitwa Dorcas Wanjiku. MCA uko wapi? Uko wapi? Sisi tuko na watoto wadogo hapa. Sistangu angekufia hapa saa hii ungeleta pesa ya matanga. Fadhili mzuri utusaidie. Kwani unatufanyia hivyo? Ukuja utusaidie kwa barabara zetu, tuko na watoto wadogo huku, watu wamekosa mahali pa kulala, utusaidie. Nyumba zimeanguka, kwanza tutengenezee manyumba na vibanda.
Kwa majina naitwa Suleiman Kanyere, ni hapa ni nyumbani, na mimi natokea tu hivi msikitini nikakuta nyumba gari inabomoa, na sasa mimi nashangaa kunaenda namna gani, tunaenda hasa. Hii ni hasara kubwa sana, na vile nataka mwenye gari hiyo mwenye alikuwa anachukua hiyo magunia hizo takataka lazima agharamie hii gharama, kwa sababu sasa hawa watoto sijui watalala wapi hawa. Kama ndugu zangu, na unaona vile kunaenda ni hasara kubwa. Bahati mzuri hakuna mwenye, kuna wachache wanaumia. Nani wanaumia tu hapo? Kuna wachache wanaumia, agharamie hospitali na agharamie hii waribu ile boma hii vile inaharibika. Sina haja sababu ni neighbor, sitaki tukosane, agharamie kila kitu, na naomba sana hii tabia kama isirudiwe tena, sababu hii sasa, kama watu wangekutikana ni usiku au ni masaa ingine, watu wangekufa na ni maafa kubwa, na sitaki tukue adui. Mwenyewe anajijua. Kabla hii gari haijachomwa, nabembeleza watu wasiichome, waiwache namna hii, mwenye gari na mwenye hiyo biashara agharamie.
Unaweza tueleza ni baadhi ya nyumba ngapi zimeweza kuharibika?
Hapa nyumba tatu
Nyumba tatu zimeharibika.
Zimeharibika, zote zinabomolewa, hata nyuma unaona vile kunakaa. Na sasa unaona hiyo ni gharama, nataka gharamie hiyo kila kitu kabla hatujafika mahali ingine.
Unaweza tueleza gari hili lilikuwa ina abiria nini ama ilikuwa inapakia nini?
Ilikuwa nabakia takataka hizi, ile inaitwa sijui wanajiita wanzita sijui Oso, na ilikuwa napakia kwake, inatoka huko inakuja kama inaingia kwa nyumba, yeah.
Oso.
Kwa hivyo nataka gharamie haraka iwezekanavyo, sababu hao watu watakaa nje na si mzuri, na unaona vile mvua inanyesha, hakuna mahali ingine watu wanategemea kwenda.
Si kawaida kwa tukio kama hili. Je, umeweza kuzungumza naye akakuelezea nini imefanyika kwa gari yake ndio ikafanya hivi?
Mwenyewe sijamzungumzia, lakini naona tu anazunguka zunguka hapa akishughulika. Sasa sijui anashughulika namna gani.
Lakini nataka hii sikue kukweka kama hiyo kwa katikati ya manyumba ni makosa kubwa sana.
Ilikuwa na mtu ndani ikiteremka?
Ilikuwa na driver.
Ikiteremka.
Eh.
Mimi naitwa Dennis Obonyo Asia. Hapa ni Kenya. Mimi naishi hapa. Nimeishi kwa muda. Mimi saa zingine nafanya kazi huko soko. Na kuja mapema na kuja najiekelea napumzika. Mimi leo nimesikia nduru nje. Nikashindwa nduru ni ya nini. Kwenda kuamuka kusikia nikapata nimelaliwa tu. Prrr.
Tuko mtaa Canyon ama Nyika Finest. Sa si tujui venye gari imekuja. Sister yangu ndo ameumia hapa, ni kwenye anafanya kazi. Na yeye ndo ameumia, chakula zote zimeanguka. Tuko na pia Onyango ameumia. Yaani mambo imeharibika sana.
Na umeona hii lori ilikuwa inatoka wapi?
Ilikuwa inatoka kwa scrap. Huwa zinakuja na barabara yetu pia, mkiangalia si mnaona ni mbaya. Huwa zinakuja frequently na hakuna mwenye wa kukati, yani hatuna mtu mzima mwenye anaweza sema hizi lori zisikuje hapa juu pia hizi pia hapa kuna watu wanaishi na watu hata wameumia.
So hii lori imepandia hapa hivi.
Imepandia juu.
Oh, so
Si lori peke yake, pia transit gari zote huwa zinakuja hapa. Lakini hatuna mtu mzima mwenye wa kusema gari zisikuje juu barabara ni mbaya. Umeona watu wengi wameumia hapa, kuna wenye walikuwa wamelala ndani lakini wameumia, chakula hapa zimeharibika, hakuna customer, tusaidie.
Mmeweza kujua nini imefanyika? Hii lori imefanya nini ikateremka?
Lori nika imekata brake yenyewe, si tumesikia tu nduru.
Sasa nasema hivi.
Mama hapo kidogo tu, mama kidogo tu, hata mama akuje hapo.
Tunaomba msaada jamani.
Hata kifua yangu hata isikii mzuri. Mimi hata nikapiga nduru marafiki zangu hapo. Hata huyo mwingine kama tulikuwa mimi na jamaa mwingine anaitwa Ibrahim.
Ulikuwa umelala?
Tulikuwa tumelala kupumzika tu. Tulipiga story, tukapumzika tu. Ndio tungoje masaa tu.
Sasa hizi nyumba yako iko namna gani?
Yangu kila kitu imefunikwa, sina hata nguo, sina kila kitu. Vitu zote zimefunikwa, hata ziko hapo, hata mimi sasa sijui nienda wapi ama nifanye nini.
Hapa mimi nimehudhuria hii kitu kihappen. Hii gari imekuja hapa ikiwa imeteremka hivi. Ikakuja ikiwa imegonga nyumba hivi na wengine walikuwa wamelala ndani na kuna vitu zao hupo ndani. Sasa je, kuna vitu vingi sana wametuharibia vitu, kuna vitu zetu za kulalia, tunalala wapi sasa saa hizi? Tunalala wapi? Wametufanyia vibaya sana. Halafu watu wengi wangekufa hivi isipokuwa ni nduru kutoka huko juu, mama akasema tungekufa jamani. Tungekufa, vitu vimepotea, tumeharibu vifaa vyetu vingi sana. Ama irori aje na dereva amerudi sasa hivi hajaguzwa na mtu yoyote, si ndio? Hajaguzwa, lakini tunaomba turudishiwe vitu zetu, na tunataka tutalala wapi? Tunalala makwao? Tutaenda nao dereva tulale kwao? Sina mengi, lakini aje watufanyie haki yetu. Wamefanya vibaya na hakuna mwenye tumemdhulumu hivi. Asante.
No, kuumia nimeumia. Sasa hata kukinyesha nitaenda wapi kweli? Nitalala wapi?
Nyumba yako unataka ufanyiwe namna gani?
Sasa mimi nataka nisaidiwe. Nisaidiwe na serikali. Sasa hii serikali ni ya nini na hizi wanatuambia za nini hizi? Saidieni tu pale pa kulala. Saidie pale pa kulala na utusaidie wenyewe kusema kweli, si unaona wenyewe tumekuwa waathiriwa. Si ndio? Watusaidie wenyewe kusema kweli.
Kwa majina naitwa Mary Wangari. Nikitoka na huku kwangu, lori nayo ikakuja ikakata control huku niwe ikagonga hizi nyumba. Zikakuta watu kwa ndani, zikaua, zikaumiza watu wanne. Kuumiza watu wanne kaingia kwa ndani. Nikaokoa mama mwingine alikuwa hapo nje kwa kibanda, nikamuita. Huyo mwana akastuka, akadhani mtoto wake yuko hapo ndani. Hakukuwa hapo ndani mama huyo mtoto wake alikuwa nje. Na dereva alikuwa na hiyo lori, lori imeteremka peke yake. Dereva hakuwa ndani. Lori imetoka hapo juu ikateremka mpaka hizi nyumba. Dereva hakuwa ndani.
Kwa majina ni Ndume ya Utani kwa Idin Dickson Ndori Javan. Hapa tuko Canyon. Kitendo imetendeka lori kugonga nyumba za watu. Na MCA tuko naye hatujali, barabara ni mbaya, MP hatumuoni, hata MCA hatumuoni. Sasa jambo langu ni mmoja tu ya mwisho, wenye maumia wameenda hospitali wametibiwa.
Na wenye walikuwa naishi hapa ndani watalala wapi? Barangeti zimenyeshewa nini? Nataka MCA ama MP akuja atupe hawa watu.
Yes.
Hawa watu walikuwa lala hapa ndani. Wale wenye maumia wapelekwa hospitali. Na wenye wanalalanga hapa matresi yake imefunikwa, sufuria yake imefunikwa. Saa hii tunataka kujua jioni saa hii MC akuja hapa saa hii anunue blanketi moja moja, hawa watu apate. Sasa nyumba imeanguka. Na kunanyesha saa hii, kunanyesha. Hawa watu watalala wapi sasa saa hii?